Kuna tabia za redio nyingi kutangaza. Mfano ikatokea redio zaidi ya tatu wote wakahitaji kutangaza, na kuna uwezekano mkawaruhusu kwa pamoja wawe wanafanya matangazo hayo?
Tayari tunasema kama Azam pia walikuwepo wengi wali apply, lakini kuna mmoja ambaye anashinda kwa vigezo ambavyo tumeweka, lakini anashinda pia na mzigo ambao anauleta. Kwa hiyo ambaye atashinda, wale wengine kama wanataka watakwenda kuzungumza na yule ambaye ameshinda.
Ndugu Rais, karibu. Hili vuguvugu la uonyeshwaji wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara lilianzishwa kwa nguvu kubwa na Umoja wa Vilabu, lakini kwa kushirikiana na TFF. Lakini leo hii hapa tumeona Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF ndio limekuwa mstari wa mbele. Labda linatoa tafsiri gani katika mapinduzi haya ya uonyeshaji wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia TV?
Ona swali lako ndio yale maswali ya kizushi, kwa sababu elekea ulikuwa huko pale, alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya ligi, ilikuwepo management ya bodi ya ligi. Naomba utafute muda uje kwangu au uende kwa CEO wa bodi ya ligi, atakueleza taratibu za uendeshaji, kwa sababu wenyewe wenye ligi walikuwepo mpaka na vilabu vilikuwepo. Lakini kwa sababu basi una nia zako nyingine na una ajenda zako, hilo swali lako naomba uje upate ufafanuzi, lakini wenyewe walikuwepo.
Kwa maana ambayo inakuja, nyinyi kama TFF ndio ambao mmeweza kutia saini hapa katika mchakato huu, na lengo langu kutaka kufahamu kutoka kwako,
Ligi wanacheza nini? Ligi wanacheza nini? Wanacheza mpira wa miguu.
ligi wanacheza club, yes, msimamizi ni TFF, lakini
Nani anayosimamia mpira wa miguu? Na ndio kanuni na katiba yetu na regulation ya bodi ya ligi. Sisi bado ndio wasimamizi wa kila kitu, na ndio maana tumekuwepo pale. Sasa wewe ambaye unaona sio sawa, ndio nakuomba uende shule.
sisemi kwamba sio sawa, najaribu kusimama katika ndugu rais, sisemi kama si sawa.
Walikuwepo. Mimi ndio rais wa mpira Tanzania. Wale wanacheza nini?
Naam, nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe, najaribu kuzungumzia
Jamaa, hebu wapishe wenzako. Naomba uwapishe wenzako.
ndugu rais, najaribu sizungumzi kwa lengo baya, najaribu kuzungumza kwa niaba ya Tanzania.
Tafadhali, naomba uwapishe wenzako. Nasema nakwambia alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya ligi, vilabu vilikuwepo, management yote ya bodi ya ligi ilikuwepo.
Sikatai uwepo wake, najaribu kuzungumzia vuguvugu.
Katiba yetu ya TFF ndio ambayo imesimama pale na kanuni zinazoendesha bodi ya ligi. Sasa kama ulikuwa unataka klabu isaini, klabu ikasaini mkataba wake tofauti, asimame kiongozi wa klabu, mwenyekiti Mzee Mguto ashughulike na mambo yake ya kosti, angefanyia Tanga huko au amefanyia sehemu nyingine. Hapa mmekuja kwa ajili ya ligi ambayo inaendeshwa na TFF. Na leo unaniambia mimi kwenye kusaini unasema sihusiki, lakini atakapotokea refari kafanya mabaya unayemtukana ni Karia. Leo kusaini unasema hahusiki.
Asante.
Asante.
Rais, hii uwekezaji waliofanya Azam, kwa maana huu mkataba mliosaini na Azam utaleta chachu kiasi gani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa vile vilabu ambavyo vinaonekana viko chini?
Vilabu ambavyo viko chini vinatakiwa ving'ang'anie viende juu ili mwisho wa msimu vipate hela, lakini pia viendelee kufanya vizuri. Tunahakikisha kwamba wachezaji hao, masuala ya mishahara, sijui wachezaji hawajalipwa, sijui wamegoma kwenda kwa sababu hawajalipwa, hayo hayapo. Kwa sababu hii ni sehemu tu ya udhamini. Bado kuna udhamini ule wa title sponsor ambaye sasa hivi yuko Vodacom. Bado naye ana hela anatoa na anatoa zawadi na ana utaratibu wake. Kwa hii hali waliofanya Azam, tunahakikisha kwamba mkataba mwingine unaokuja utakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ule mzigo mlikuwa mnalalamika kwamba anacheza ligi msimu mzima anapewa milioni 80, sasa hivi kuna 500, na ile 80 na maana itakuwa 580. Lakini pia si ajabu hiyo 80 ataiongeza itakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo yote hayo, lakini pia tuna benki ambazo pia ni wadhamini wenza, pia wana taratibu zao. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, anayependa mpira na anayetakia heri mpira, hili ni tukio la kushangilia, kwa sababu hiki kishindo alichofanya Azam kitasababisha na wengine pia wataweka mzigo mkubwa zaidi. Lakini pia kama nilivyozungumza, taratibu lazima zitafuatwa. Hizi hela sio za kuchezea na zitapoteza watu. Wale wanaosema kwamba tunafungia watu, tutafungia watu sana, kwa sababu hizi hela tunataka kuzilinda, kuhakikisha kwamba zinautumikia mpira.
Naam, ndugu Rais, miaka 10 iliweza kusainiwa hii leo ni miaka ambayo kibiashara lolote linaweza likatokea hapa, kuna kuimprove lakini pia kuna kupungua. Soka letu linakuwa, utaungana na mimi bila shaka. Kuna sehemu ambayo umeweka kwamba huenda mkakaa mazungumzo kabla miaka 10 haijafika.
Tayari ule mkataba una increment ambayo itakuwa inaongezeka kila mwaka, lakini pia kwenye vipengele vyetu kama kuna hali halisi itatokea, tutakaa tena tunaweza. Kwa nini tumekwenda miaka mingi? Hamna mkataba. Tanzania peke yake ndio na mkataba wa television ambao una miaka michache.
Kuna uwekezaji mkubwa unatakiwa kununua makamera, kununua magari. Kwa hiyo ukimpa mtu miaka 3, miaka 5, halafu hajui hatima yake, lakini ukimpa muda mrefu atawekeza vizuri na atahakikisha kwamba anakupa huduma ambayo ni nzuri zaidi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.